Msajili wa Hazina ametangaza kifo cha Bwana Amos Lengael Nko aliyekuwa mkurugenzi wa utawala na usimamizi wa rasilimali watu, kilichosababishwa na ajali ya gari ambayo imetokea maeneo ya Same mkoani Kilimanjaro Disemba 22 mwaka 2024 mchana. Katika ajali hiyo pia binti yake wa kwanza Maureen Nko amefariki dunia. Mke wa marehemu Bi Agnes Nko na watoto Marilyn, Melvin na mwanafamilia mwingine Silvana wanapatiwa matibabu katika hospitali ya KCMC na Mawenzi. Mipango ya mazishi inaendelea kuratibiwa na familia ya marehemu kwa kushirikiana na ofisi ya msajili wa hazina. Sasa imetolewa na msajili wa hazina Nehemia K. Mchechu. Ni msiba mkubwa sana kwa ofisi ya msajili wa hazina, lakini pia kwa familia ambapo sasa amebaki mjane na mjane pia amepoteza mtoto wake wa kwanza ambaye ndio huyo Maureen, na wao pia wakiwa wamejeruhiwa. Sasa comments nyingi ni za masikitiko. Kwa mfano kuna huyu anasema, kipindi hiki tuweni makini jamani, halafu ni waombe wenye magari mapya na kadhalika. Kama umenunua gari lako na hujawahi kwenda safari ndefu ya hata hapa Bagamoyo, please acha kujiaminisha nitatoboa nitafika. Njiani kuna mambo mengi, isho usingizi ni nukta na mkato ushakufa. Tafuta dereva mwaminifu kisha mpe ratiba na namna unavyotaka kuendeshwa. Msitoke tu, lengo likiwa ni kwenda kujumuika na familia zenu na gari jipya. Utakufa na kila kitu kitabakia. Pumzike kwa amani. Pole sana kwa familia kwa kumpoteza Bwana Amos Lengael Nko pamoja na ofisi ya msajili wa hazina. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.